Hapa niko Shekilango hapa kwa Gadiel Michael. Mimi mzee wa kuwatafuta wanangu hawa, wanangu popote wanapokaa mimi nawatafuta. Lakini kijiwe chake Gadiel kuna kichekesho kimoja. Kijiwe chake bwana kuna Lwandamina hapa. Lakini Lwandamina huyu Simba yeye sio Yanga. Nitamuona, nitamuita hapa na nitamuoji. Kwa nini Lwandamina yeye alafu Simba? Bwana Gadiel. Mimi swali langu la kwanza kukuuliza, maisha ya wakati uko Azam na maisha ya Yanga, sio kuswala la pesa, lakini yani unayaonaje? Yani utofauti ukoje?
Utofauti upo. Utofauti upo kwa sababu maisha ya Yanga na maisha ya Azamu utofauti upo. Naweza nikasema kwamba utofauti upo kivipi? Kwanza utofauti mkubwa upo kwenye swala la washabiki. Yanga ni timu ambayo ina washabiki wengi tofauti na Azamu. Yanga ni timu ambayo yani niseme kwamba
Hutakiwi kukosea.
ina mashabiki wengi sana ambao yani hawataki yani ukosee yani. Yani muda wote wanataka yani ufanye vizuri tu.
Sasa huo mpira gani? Huo mpira ushawahi kuuona duniani kwamba yani mtu hutakiwi kufanya mistake yoyote? Tena mistake hata ufanye mechi na JKT Ruvu.
Ndo ujue sasa Tanzania, soka la Tanzania jinsi lilivyo.
Ushawahi kukutana na watu ushawahi kukutana na Okwi wakati uko kwenye timu yako ya Azam, na umekutana na Okwi ukiwa katika timu yako yenye mashabiki wengi ambao kuna pressure kubwa, usiku ule unaolala, kesho ndo mechi na Simba na Okwi, ambaye magazeti, maneno ya washabiki kwamba kila unapopita ni Okwi Okwi, kama sasa hivi ni Okwi Ajibu, Okwi Ibrahim Ajibu.
Yeah.
Yaani sasa kesho ndo mechi na Simba, alafu wewe unakutana na huyu mtu ambaye kwenye gazeti, kwenye maredio anataja yeye. Yaani wewe usiku wako ulikuwaje? Ulilala au ulichukulia tu kawaida tu?
Hamna kulala, lazima nilale bwana. Kwa nini nikose usingizi yani? Umeona?
Labda pressure,
Hamna, pressure ipo. Umeona? Lakini sasa sio kusema kwa pressure ipo, pressure ya game kama game. Lakini sio pressure ya mchezaji.
sio pressure ya Okwi.
Eti kusema kwamba namhofia mchezaji fulani.
Maana ulimtia kwenye mfuko.
Pressure ipo kama timu kwamba tukifungwa itakuwa maneno mengi hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo lazima yani tushinde. Umeelewa kitu hicho?
Nimeelewa. Na mechi yako ya kwanza unakutana na mechi yako ya kwanza unacheza Yanga ni kugumu kukutana na Simba. Lakini Mungu alikuletea, anasema alikuletea, alileta heri yake kwamba ule mtihani ulivuka na uliokoa. Nakumbuka magoli kama mawili hivi, yani kwamba tena huyo huyo ninayemtaja alikuwa anaenda kufunga, sijui umetokezea wapi mpira ukaubutua.
Yani kwanza kitu kimoja kwamba nachoweza kusema pale. Yani kwanza yani namshukuru Mungu yani. Kwa sababu kutokana na sekeseke langu nini la usajili hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Si unajua?
Unajua
Kwa hiyo yani mwisho wa siku ile issue kwamba inakuja kutiki kwamba bwana mimi ni mchezaji halali bwana wa Yanga. Umeona? Alafu sasa ukicheki game ambayo inafuata ni game tunacheza na Simba. Umeona?
mechi ya lawama.
Mechi ya lawama. Na hapo tena ukifikiria tena timu hizi tena jinsi zilivyo hazitaki ukosee. Umeona? Alafu tena hapo tena hapo hapo tena.
Mpira gani huo usikosee? Bana, mpira gani ambao eti mtu utakiwa ukosee? Weka maiki hapa.
Kutokana na pressure ya timu, mimi namuelewa.
Yaani pressure ipo juu sana.
Kutokana na pressure ya timu yenyewe, timu ni kubwa, mashabiki wanategemea kwamba makosa yasiwepo, yani yawepo machache.
Hapo unajua ile ni dabi ile, usisahau.
Ha?
Sema usisahau kwamba ile ni dabi.
Mpe maiki.
Nachosema usisahau kwamba ile ni dabi unajua. Yaani dabi inakuwa na pressure hata Ulaya. Kwa hiyo kukosea kupo ndio, hatukatai, lakini pressure ya dabi iko pale pale.
Ndio.
Whether ni Tanzania exactly
Sio unakosea kijinga tu. Ukosee kosa ambalo linaonekana.
Ukosea kwamba kweli imeshindikana ndio sawa sawa.
Alafu
Hata mafundi wakifanya kwa unaona kweli ulikosea.
sasa ukicheki yani kitu ambacho yani mfano kama mashabiki wa Yanga, kitu ambacho walikuwa wanakitegemea kutoka kwangu kwamba bwana Tumemsajili yule nani yule kijana.
Ana nini?
Ana kitu gani ambacho anakuja kuleta Yanga hapo? Umeona? Alafu sasa ukicheki Yanga ni timu yani ni timu kubwa. Ni timu ambayo ina mashabiki wengi. Umeona? Kwa hiyo sasa mimi katika akili yangu ni kitu ambacho yani kilikuwa kinanisumbua. Bwana mimi nimesajiliwa hapo. Umeona?
Yanga.
Nimesajiliwa Yanga. Umeona? Kila kitu changu kimeshakamilika. Je, naenda kuwaonyesha nini wana Yanga? Umeelewa kazi ilikuwa hapo?
Ulikuwa unawaza hiyo.
Nilikuwa nafikiria hiyo. Lakini hapo nikawa najipa moyo, nikasema mimi mchezaji mkubwa bwana. Kwa nini niogope kitu kama hicho? Umeona? Nishakutana na kashikashi nyingi sana. Kwa timu ya taifa tumeenda kucheza nani COSAFA kule South Africa kule, tumekutana na timu ngumu. Umeona?
Mafundi yani winga na njaa hatari.
Tumekutana na timu ya Angola, winga anakimbia kama kitu gani? Umeona? Kila saa anafungulia kwangu tu. Umeona? Kwa hiyo
Kila sometimes wanamkuta wa kupishana wale. Unaweza kukuta upande ule kuna mtu ana mbio, upande huu kuna mbio. Wanabadilishana wale.
Na hapo Yani hapo hiyo Angola ilikuwa sio mchezo mjomba.
Hujapumzika kaja mwingine. Winga na mbio huku, winga kule na mbio.
Winga kule na mbio, winga na mbio, katikati striker hapo mbaba mtu mzima na ana akili kama kitu gani. Alafu muda wote namwambia njoo huku nenda huku, njoo huku nenda huku.
Bana.
Umeona? Kwa hiyo yani nikawa najipa moyo kitu kama kile. Umeona? Kwa hiyo tulivyomaliza pale mambo yote pale tukaenda tukaweka kambi Zanzibar. Kwa ajili ya kujiandaa na hiyo mechi. Kwa hiyo kule nafanya mazoezi yangu ya kujituma, lakini najua kabisa kwamba hapa mimi na kibarua mimi cha kwenda kufanya, cha kwenda kuitekeleza Yanga pale juma ngapi hiyo taifa pale.
Taifa.
Umeona? Kwa hiyo yani nikawa najituma kweli kweli mazoezini. Wakati mwingine nilikuwa natoka road wiki mwenye alfajiri. Kwa sababu najua kabisa kwamba hapo kuna kazi ambayo nataka niende nikaifanye. Umeona? Kwa hiyo yani mwenyewe nikajipangia ni katika wiki, kwa sababu kule tulikaa kama wiki na nusu hivi.
Mama Mbaga lete wali hapa bwana.
Umeona? Kwa hiyo tulikaa kama wiki na nusu hivi. Kwa hiyo ndani ya hiyo wiki yani nikatoa siku zangu kama tatu hivi. Kwa sababu zote tulikuwa tunafanya jioni. Nikatoa siku zangu kama tatu hivi. Kwa hiyo siku mimi nikawa nakimbia road wiki asubuhi asubuhi alfajiri hiyo. Natengeneza kifua vizuri.
Yaani hiyo unakimbia peke yako.
Hiyo mimi nakimbia peke yangu.
Achana na nani? Na masuala sio ya Londamina, sio hiyo peke yako.
Hiyo peke yangu mimi.
Huko huko Zanzibar sio wapi?
Huko huko Zanzibar huko. Leo mtu nilimuomba tu mwalimu ruhusa bwana, naomba bwana nini nataka. Bahati nzuri mwalimu wetu nimuelewa.
Bana, mambo yote yanapatikana.
Basi mwenyewe Basi mwenyewe akaniruhusu pale. Kwa hiyo yani asubuhi nikawa natoka mazoezi, jioni naingia kwa mwalimu. Asubuhi naenda road wiki huko huko nani Zanzibar kule.
Huko huko kambini
Asubuhi naenda road wiki, nikimaliza mle jioni mazoezi. Asubuhi kwa sababu najua nina kazi ya kwenda kuwaonyesha watu wa Yanga.
Emmanuel Okwi. Juma Luizio amefika kwa usahihi sana. Gadiel Michael na anawaambia namna gani mnaacha upenyo hivyo.
Wewe ni mkazi wa Tanga au wa Kilimanjaro? Yaani kwenu wapi?
Mimi naweza nikasema kwamba yani mimi mzaliwa wa Moshi, mimi nimezaliwa Moshi.
Umezaliwa wapi?
Same pale.
Same.
Upare huko. Fika Same
Upareni kule. Wabaili nyie. Wabaili sana. Wapare wabaili.
Sasa si kuna wapare tofauti bwana. Mpare kwani Upare wote wabaili bwana.
Wewe thubutu ambia mpare mwepesi. Hamna kama mpare wa kama nani. Umezaliwa Same.
Lakini wapare wote usimuona wameendelea. Kwa hiyo
Wapare nyinyi wabaili sana.
ndio hivyo, ndio tuna maendeleo lakini.
Ubaili maendeleo.
Sasa kumbe nini? Kwani wewe ushe kumuona mpare ambaye kafili nani? Mpare ambaye hayuko vizuri. Wapare wote wako vizuri.
Mara yako kwanza kupanda ndege lini?
Eh?
Unakumbuka mara yako kwanza kupanda ndege?
Mara yangu ya kwanza kabisa kupanda ndege.
Nimerudi sasa hivi, nimesema nimerudi sasa hivi.
Mara yangu ya kwanza kabisa kupanda ndege nakumbuka wakati niko Azam.
Itakuwa Azam lazima.
Nimetoka huko nimepitia huko
Ndio mara yangu ya kwanza kabisa mimi napanda ndege.
Naomba nisimulie hilo tukio la mara ya kwanza unapanda ndege.
nilikuwa mpanda gari nimeenda makumbusho. Kwa hiyo kazi nilikuwa makumbusho huko nikaja mpaka
Maana ndege kwa sisi kwetu anasa.
Eh.
Wewe ilikuwaje yani unaenda kuchukua ndege ilikuwaje?
Kwa kitu ya kawaida kijiweni.
Na uliogopa au ilikuwaje?
Kwa siku ya kwanza yani kama ndio siku yako ya kwanza kabisa kupanda ndege, kwanza lazima uogope.
Ulikuwa unaogopa kitu gani?
Kutokana na mitikisiko yake mule nani ukiwa hewani kule. Umeona? Alafu sasa siku hiyo sasa siku yangu ya
Ulikaa na nani kwenye siti?
nakumbuka nilikaa na nani? Nilikaa na Domayo nakumbuka.
Alikuwa akushikilia hivi kidogo, maana bwana mdogo sio unataka kukimbia.
Hamna. Kwa sababu yeye mwenyewe kwanza Domayo mwenyewe muoga kwanza kwenye ndege kwanza.
Sema sasa yeye mcheshi sana, yani namkubali kwa sababu mcheshi sana yani. Utasikia tu anasema oya mwanangu hapa sasa hivi hapo unapita hapo unamwambia unampigia simu mama, oya mama, ukiona ndege inapita ujue ndio mimi napita hapo juu hapo.
Mpira wetu Gadiel tufanyaje? Maana tumeshakwama tena Tanzania. Watanzania kuswala mpira tumeshakwama, tufanyaje? Wewe mchezaji mpira uko timu ya taifa Tanzania. Kwa nini sisi hatufanikiwi?
Mimi nafikiri yani kitu kikubwa kwanza hapo yani ili tufanikiwe sisi zaidi katika mpira wetu sisi wa Tanzania. Yani cha kwanza tuwe na wachezaji ambao yani wengi ambao wanacheza soka la kulipwa. Mimi nafikiri hiyo ndio itakuwa chachu sana sisi yani soka letu sisi kuendelea. Kwa sababu hata ukiangalia sasa hivi, hebu angalia sasa hivi wakina Simon Msuva jinsi wanavyokuja huku. Angalia hata kina Samatta jinsi wanavyokuja, unaona kabisa yani kuna changes kubwa sana ambazo zimebadilika. Yaani unaona kabisa ni kuna utofauti mkubwa sana tofauti na wachezaji ambao wako hapa kwetu.
Eh bana, yuko sahihi swali lake analosema?
Mimi naona iko sawa.
Weka mic Yuko sawa.
Mimi naona iko sawa. Tukiwa na wachezaji wengi kule nje itakuwa inasaidia kuelimisha na wengine wakiwa hapa pale wanapokutana katika timu ya taifa. Kwa timu ya taifa kumbuka wanakutana kuna wengine wa hapa hapa.
Eh bana, mzee wa Simba. Nataka umuulize swali, maana wewe huyu anakukera. Yaani huyu mwanao wa kijiweni kwako kila anakukera kweli.
Patie mic.
Anakukera sana.
Sana tu.
Kwa nini usifanye mpango uzungumze naye kama vipi labda aje upande wa pili?
Ndo na harakati hizo za kufanya mpango ili aje upande.
Aende Simba. Ambaye hata mwezi hana jamani.
Tatizo sio mwezi.
Huyu anakukera nini?
Jinsi anavyocheza, jinsi anavyomzuia Emmanuel Gabriel Okwi au Arnold. Ndio anachonikera hicho. Yaani hapati nafasi ya kufunga.
Jamaa anakereka. Yaani mshikaji wake Gadiel, mshikaji wake kijiweni kwake hapa hapa. Ile inamuuma tu Gadiel, kwani anamkaba sana Okwi. Unaona sasa yaani huyu afanyaje? Huyu jua yupo kazini.
Ni sahihi yuko kazini.
Unataka afanyaje?
Yeye kwa sababu ndo kazi yake.
Una jinsi.
Sina jinsi ya kusema.
Ila tu anakukera.
Sana tu.
Naomba muulize swali basi. Pamoja na kukera, wewe muulize swali tu akujibu swali lolote.
Alisikiaje yeye siku mara ya kwanza anapandishwa kikosi cha kwanza cha Azam, alijisikiaje?
Kwanza yani nilijisikia vizuri sana. Hakuna kitu yani, hakuna mtu ambaye yani hafurahii, yani hakuna mtu ambaye yani hafurahii maendeleo, hafurahii mafanikio yake. Umeona? Kwa hiyo yani kwa sababu kila mtu ana ndoto, kila mtu ana fikra za kufika sehemu. Umeona? Kwa hiyo yani kitu ambacho yani nilifurahi zaidi yani ambao siku ambayo mimi ndo napandishwa kutoka Azam Academy napelekwa timu kubwa. Nilifurahi sana siku hiyo kwa sababu ni siku ambayo nilikuwa naisubiria. Ni siku gani? Kila siku ninafanya mazoezi, kila siku ninacheza tu na nini, nacheza mashindano under 20, under 20, under 20, lakini siku gani ambayo nitapandishwa. Kwa hiyo siku ambayo yani nilipandishwa yani nilijisikia faraja, alafu nilijua kabisa kwamba hapa ndo ndoto zangu zinapokwenda kuanzia hapa hapa.
Kwenye maisha yako ya mpira, wakati gani ushawahi kupataga stress yani ukasema yani ya maisha haya? Bwana mpira wenyewe niachane nao tu. Kipindi gani? Toka unaanza kucheza. Stress, yani ulipata stress yani si za kawaida.
Yani kipindi ambacho mimi yani nilipata stress, alafu kitu yani kipindi ambacho yani sitokuja kusahau. Ni kipindi ambacho yani namaliza shule. Namaliza form 4. Alafu majibu yametoka. Alafu ukicheki yani sijafaulu yani. Unaelewa?
Ndio.
Alafu sasa ukicheki yani familia yangu mimi yani sio bora kusema kwamba eti itatoa pesa itaenda kusomesha ni shule za international yani.
Mpira wengi choka.
Unajua Alafu sasa ukicheki yani binani ukicheki mimi wazazi wangu nini namna gani si unajua ile hali ya chini. Kwa hiyo yani ndio kitu ambacho yani kilipa yani kilikuwa kinanipa mimi pressure. Alafu sasa ukicheki sasa nikiangalia sasa kwenye masuala yangu ya mpira sioni njia ya kutoka.
Kipindi uko Tanga.
Kipindi hicho mimi niko Tanga hapo yani hata Azam hapo sijakuja.
Ya coast unaona coast ile pale.
Umeona? Coast ile pale naiona, lakini sasa kwenda pale nako coast nako si unajua tena timu zetu tena hizi hapa.
Umeona, mara sijui kuna huyu, mara sijui kuna huyu, kuna huyu, alafu ile si unajua ile.
Na tena Costa timu ya pwani ile.
Alafu mzee ukionekana si unajua tena kipindi kile tena Coast nayo, Coast kipindi kile nayo iko moto. Umeona, mara wanasajiliwa kina nani kutoka wapi Kenya sijui wakina nani wale.
Najua mafundi wale.
Umeona bwana? Kwa hiyo sasa Coast hapo siwezi kwenda kujiunga, shafanya sana mazoezi. Alafu sasa ukicheki yani kweupe yani.
Ulifikaje hasa? Ulifikaje wewe? Yaani elezea mpaka ulifikaje hasa?
Umeona? Kwa hiyo yani kwa sababu na brother zangu ambayo yuko huku da huku. Umeona? Kwa sasa ikabidi niongee naye bwana yule pale yule. Umeona? Bwana vipi huko bwana? Akaniambia bwana zangu bwana njoo huku bwana ukae kwa sababu mishemishe za magari makubwa haya. Umeona? Akaniambia bwana njoo basi, njoo utakaa hapa fresh. Kweli wa mimi nikaondoka Tanga mzee, ndio nikaja kuja kwa ni bi mkubwa wangu, ni kitu ambacho alikuwa hakitaki kabisa yani.
Yaani mama yako mpira hataki kusikia.
Alikuwa hataki kabisa kusikia. Kwanza alikuwa anaona mimi unanipotezea muda. Umeona? Alikuwa anaona mimi mpira mimi unanipotezea muda. Kwa sababu sasa ukicheki sasa shule yani ndio kama vile yani umeona? Kwa hiyo yani nilivyoondoka kule nikaja zangu da huko nikacheza cheza sana, nikacheza cheza sana. Bahati nzuri Mungu si Asumani na jinsi nilivyokuwa namuomba nini. Ndio siku nikaenda nikafanya majaribio Azamu pale, ndio nikapita pale nikamwambia bwana wewe utakuwa unakuja unafanya mazoezi hapa fresh. Ndio hapo sasa ndio 2000 na ngapi 2011 kitu kama hicho nakumbuka. Ndio naingia Azamu pale.
Mama Mbaga. Huyu Gadiel kila siku asubuhi anachukua chapati ngapi?
Moja tu na supu.
Anasema ale chapati na supu asubuhi kabla hajaenda mazoezini.
Eh.
Gadiel ni kijana gani? Yaani yukoje mtaani hapa tabia zake?
Gadiel ni kijana mzuri sana kwa sababu hana shida, hana matatizo, haringi, hajisikii, yuko peace, anapenda kila mtu.
Huyu alingi, huyu ana nyodo kishenzi kwa taarifa yako kama hujui.
Haringi, Gadiel yuko peace kabisa, sio kama watu wengine. Angekuwa superstar kama wangejisikia sana, lakini unaona sehemu kama hii anakuja anapiga story na sisi.
Kuzika na ishu kuzika na kujaga.
Anaenda msibani, hata wagonjwa anaenda kuangalia hospitali, sio msiba tu.
Yaani Gadiel, wewe Gadiel unaenda hospitali wewe?
Alafu kicheki hospitali siku karibu tu hapa.
Eh?
Hospitali siku karibu tu hapa.
Hospitali iko karibu tu Palestina hapo, hana shida Gadiel.
Palestina zipo hapa
Kwa hiyo Gadiel
Yuko vizuri.
faster tu.
yani ni mtu ambaye kama vile anachezea Yanga, maana anachezea Yanga.
Anaishi na jamii.
Unajua Yanga. Yanga sio masiara, huyu yuko Yanga unajua.
Ndio. Na sio Yanga tu, hata hivyo unamuona handsome boy lakini hajisikii.
Kwanza vipi kwanza umeoa? Ameoa Gadiel?
Gadiel bado hajaoa, mdogo wangu bado.
Hajaoa bado.
Ila na programu hizo.
Kwa hiyo wewe Mama Mbaga na huyu Gadiel Mbaga.
Yes.
Nyumbani pamoja.
Kabisa.
Wazee wa ubaili nyinyi. Mbege mnakunywa wote lakini?
Kabisa.
Gadiel mbege unakunywa?
Safi tu.
Lakini kunywa mbege kwa Wachaga ni utamaduni, sio ulevi.
Sio ulevi, huo ni utamaduni, sio ulevi.
Kile ni chakula.
Kile nini?
Chakula.
Chakula pa chakula kingine.
Ndio maana tuna afya.
Wachaga. Haya Mama Mbaga, asante. Mama Mbaga bwana, huyu ndo Gadiel asubuhi akitoka mazoezini lazima apitie supu na chapati moja. Chapati moja mzee. Kwa kazi ya kumkaba huku chapati moja.
Vitu viko vingi hapa. Mbona unaje kwambia kuna maandazi, kuna nini hapa?
Bana, kumbe chapati moja bwana kula anamkaba huko chapati moja.
Kwa hiyo lazima namna gani? Si supu zimejaa kibao hapa.
Supu sio ya masiara, supu kweli.
Supu ya nini?
Supu ya nyama safi kabisa.
Jamani, huyo ndo Gadiel. Hapa ndo kijiweni kwake hapa. Kinaitwaje kijiwe?
Kinaitwa Makuli Cafe.
Changamoto moja ambayo umeipata kwenye maisha ya mpira, tukio ambalo hutolisahau maishani mwako. Kina Jumado sababu sana mapanga huko kwenye mandondo nini. Wewe umekutana na changamoto gani kwenye mpira? Tukio ambalo huwezi kulisahau maishani mwako. Achana na ile stress. Tukio ambalo lilishakukuta kwenye maisha yako ya mpira huko. Basi nini? Kichuya alikimbizwa mpaka wapi? Kichuya wakati wako Mtibwa walitoka kambini kama wachezaji sita kwenda kucheza mechi mashambani huko. Zikalikapanga si mchezo. Kwanza wametoroka kambini. Kwa hiyo Kichuya akaingia kwenye nyumba moja mpaka ndani hivi. Hajapiga hodi wala nini. Mama mwenye nyumba anataka kumtoa nje, afu nje kuna mapaka. Kichuya akamwambia mimi bora muniulie humu mna ndani sitoke. Sasa wewe kwenye maisha yako ya mpira nini ambacho kishakukuta? Tukio baya kwenye maisha ya mpira.
Bwana, yani mimi kwenye
Maana yenyewe watu wa mpira unajua mna vituko sana sana.
yani kwenye tukio kama hilo bwana, ile kitu yani tukio ambalo mimi nalikumbuka ni wakati niko zangu Tanga. Niko Tanga tumeenda kucheza ndondo.
Huko ni mandondo. Kila siku mnakuja mapanga huko.
Huko kwenye mandondo. Tumeenda kucheza ndondo. Kwenda kucheza ndondo bwana, ikatokea vurugu. Kutokea vurugu mzee, mawe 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 mawe. Mawe kweli kweli yani. Umeona? Tukaanza kukimbizwa. Kimbizwa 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 kimbizwa. Sasa katika kukimbizwa ile, si unajua ile yani. Sasa mtu ambaye alikuwa na makosa kakimbia hivi, mimi nikakimbia hivi. Sasa mimi watu wakaniungia mimi.
Wakaukuungia wewe. Mama yangu.
Sasa ile wakaniungia mimi, kuniungia ile. Sasa vile nakatisha, kumbe sasa kulikuwa kama yani ukikunja hivi kwenye kikona hivi yani. Sasa silikuwa nishawacha kama hatua fulani hivi kwenye kikona hivi wewe. Sasa mimi nilikuwa sijui. Alafu sasa mimi ukicheki maeneo yao mgeni. Ushaelewa bwana? Kukimbia bwana hivi kumbe kuna kama kajimto hivi. Ushaelewa bwana?
Kwenye mimaji bwana, ukaingia kwenye mimaji. Ukaingia kwenye mimaji.
Ah bwana we, nikaingia mwanangu kwenye mimaji huko mwanangu. Ta! Kuzama mwanangu, yani mwanangu yani nimezama kabisa yani mwanangu. Yani kilichoniokoa.
Haiwezekani. Na wewe kuogelea unajua?
Kilichoniokoa najua kuogelea.
Watu wa Tanga jamaa mjua kuogelea.
Yani ndio kitu ambacho mimi kiliniokoa. Lakini
Wale mabara mkuja pao wamesha kwenye ule mto hivi.
Kama sio hivyo babu. Ah, mimi mbona nimekuwa napotea kwa sababu yani nimeingia papa. Sasa kuingia kwenye maji wale wajomba sasa walivyokuja sasa hakujua kama mimi nimezama pale. Au sio bwana, ikabidi Wapitilize moja kwa moja.
Wapitilize.
Sasa walipopitiliza moja kwa moja mwanangu, sasa mimi si unajua nimezama, sasa nimezama sasa natapatapa. Sasa kupanda ile napiga maji hivi mwanangu, sasa watu wakawa fanyaje? Watu wakawa washapita. Sasa nilipotoka mzee nikapita kwenye kichochoro nikaruka ndoka nikamsha zangu.
Kuna tukio ulilifanya kwenye timu ya taifa wakati mko South Africa. Mchezaji nafikiri alikuwa ni wa Msumbiji. Ulimpiga kikoi hivi, ulichezewa rafu fulani hivi kama sio alikukanyaga, ukampiga kikoi jamaa kama vile, yani ilitokea fujo fulani pale, wewe na yeye wawili tu.
Ile ni mechi ya nani na Malawi ile ambayo tulichezea hapo Uhuru ile.
Ah, ilikuwa ni Uhuru pale.
Ilikuwa ni hapa hapa Tanzania, Uhuru pale.
Ule tukio unalikumbuka?
Nalikumbuka ile.
Ehe, ilikuwaje? Tuelezee wa Tanzania sasa.
Ah, ile tukio bwana lile bwana. Nilienda kushambulia mbele kule. Sasa katika kushambulia mbele kule mpira nikatoa pasi ukapokonywa. Kupokonywa ukapigwa sehemu yangu pale. Sasa ikabidi Na mimi sipo.
Na wewe haupo.
Ikabidi sasa nirudi sasa kwa nguvu sasa kwa sababu mpira simeupoteza mimi, acha nikautafute mimi. Kwa hiyo ikabidi nikimbie nikautafute sasa. Sasa kufika pale sasa bahati nzuri yule winga yule wa Malawi kaka ule mpira akautuliza. Kuutuliza pale sasa mimi nikaenda kuucheza hivi. Kucheza bahati mbaya ikafanya nikamkata. Ila mimi ndo nikawahi kuanguka. Kwa ile kuanguka kaja akaniangukia juu.
Ah, okay.
Sasa ile kuniangukia juu basi baada ya kuamka kistaarabu, yani kaamka tena akalalia tena namna gani ile.
Ah! Uko jamaa vipi?
Unajua ile sasa jamaa vipi tena unaona? Tena yani kinoma noma yani.
Kwa sababu nimekwambia hivyo Watanzania wengi wameshangaa kwa sababu Gadiel Michael sio wa mambo yale. Lakini siku zile ulifanya kitendo ambacho watu wengi walifunua mdomo.
Umeona?
Ndio maana nimekwambia uelezee tukio ili Watanzania wakusikie mwenyewe unavyosema. Kwa hiyo jamaa alikulalia.
Kwa hiyo sasa ni bora yani mtu akulalie hivi kwa sababu mimi si ndo nimemkata bahati mbaya kisoka yani.
Ndio,
Si unajua kwa sababu mimi nilikuwa nacheza mpira, umeona?
Rafu ya ndani ya mchezo.
Kwa hiyo sasa yani yeye mwenyewe angetakiwa tu, si unajua ile kistaarabu ya anaamka nini fresh tunapeana fair fresh.
Mkono nini,
Sema sasa ile nilivyoanguka na alivyoniangukia hivi. Akaamka tena akanrudia tena kuniangukia hivi rafiki yangu. Mpaka akaniumia yani makusudi yani. Nikasema huyu sasa si unajua tena ukiwa kwenye mpira, Yani ukiwa kwenye mpira damu ishachemka yani lolote unaweza kulifanya.
Damu ishachemka.
Sasa bahati mbaya tena mimi nikajikuta kwa sababu tayari alivyoniangukia hivi, alivyorudi hivi. Yani mimi nikajikuta tu yani
Ishatoka yani, ishatoka yani.
Yani imenitoka tu yani.
Ambayo baadaye nafikiri ulijutia.
Alafu sasa baadaye sasa tayari tushaamka pale, refa ameshakuja pale kashaamua nini kila kitu. Baadaye ndo nikamfuata nikamwambia, bwana fair mwanangu.
Huku ulipo sasa hivi huku usifanye. Huku ulipo sasa usidiriki kufanya kile tukio.
Hamna. Kwanza mimi sina nini.
Utawabeba. Of course Gadiel mambo yale huna.
Mimi si mambo mimi sina.
Ndio maana watu wengi walishangaa. Watu wengi walishangaa Gadiel kweli kafanya vile. Mimi nataka uchague ngoma moja ya kijiwe chako hapa yani. Au kuna mtu anataka kumuuliza swali Gadiel? Lakini anataka mshabiki wa Simba, alafu wewe muda mrefu nimekuona. Mtandike swali. Zito. Anacheka. Uza.
Mimi sina swali zito sana. Mimi swali langu ni dogo tu. Hivyo kipindi unavyomkaba vile Okwi, ng'adu kwa ng'adu. Hivyo kupoa mjibishani maneno pale.
Swali zuri sana. Alafu wewe Nakupa ofa, swali lingine utauliza. Yaani kwa tunamkaba Okwi, hakuna hiyo.
Yaani maneno maneno ngadu kwa ngadu ile.
Hamna vitu kama hivyo vipo kwa sababu unakuta sometime yani mimi naweza nikaenda labda nikaenda nikachukua mpira labda nikamgonga kidogo. Unaelewa? Kwa hiyo lazima ukimgonga kidogo ile, yani ukishamgonga mara ya kwanza atanyamaza. Mara ya pili atanyamaza, mara ya tatu lazima atakwambia, "Hey, fair my friend."
Fair nini?
Si unajua ile.
Swali lako zuri, nakupa ofa lingine. Sima. Hii saa vipi? Sema hii maskani tulivu. Simu yangu kile kianguka wananipa. Ila zile maskani nyingine zinazopita. Zile maskani nyingine zinazopita hatari. Hapa simu ikianguka kwa Gadiel, mtu anakota anakupa. Kwa Juma Abdu Tandale.